Kwenye mlima wa Hija, kwenye madhabahu ya Kawekamo.
Wapendwa watazamaji, karibuni sana. Hili ni eneo la Kawekamo, ni eneo ambalo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikanyaga hapa, na mwaka huu ni mwaka wa 35 tangu afike eneo hili. Imekuwa desturi sasa ya muda mrefu, takriban miaka 22, ni hija ya kitaifa na kimataifa katika eneo hili la Kawekamo Mwanza. Mwaka huu tutakuwa na hija ya kijimbo ama kitaifa katika eneo hili kama ilivyo kawaida. Hija yetu itaanza tarehe 27 mwezi wa 9 na tutahitimisha kwa maandamano marefu kabisa ya takriban ya kilomita 13 kutoka parokia Nyakato hadi eneo hili la Kawekamo. Tutahitimisha tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ninapenda nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu kuwakaribisha sana. Mimi ni Padre Fabian Ngeleja, ni mlezi wa hija Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu nitumie nafasi hii kuwakaribisha mahujaji wote kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania na ndani ya nchi yetu ya Tanzania kufika katika hija hii. Ufunguzi wake ni tarehe 27 siku ya Jumamosi saa 3 kamili asubuhi tutafungua hija hii na itaenda mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 10. Tutapata mambo mengi: sala, semina mbalimbali, ushauri wa kiroho. Tutapata mafundisho msingi sana imani yetu Katoliki na mambo mengi sana yanayokomaza imani yetu, mkijua kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa jubilei kuu. Wale wote watakaobahatika kufika katika eneo hili, hakika hatutajutia, kwa sababu yapo mambo mengi sana tutayaona na kuyashuhudia. Tutaona makumbusho ama masalia ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambayo katika eneo hili la Kawekamo Mwanza. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, tukumbuke tu kama sehemu ya historia, alipanga kutembelea bara la Afrika na ziara yake ilikuwa inaanza tarehe 1 mwezi wa 9 hadi tarehe 10 mwezi wa 9 1990. Alipanga kutembelea nchi zifuatazo. Alipanga kutembelea Tanzania, alipanga kutembelea Burundi, Rwanda na Ivory Coast. Na alianza ziara yake katika nchi yetu ya Tanzania. Alifika hapa Tanzania tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 1990 na kuanza ziara yake. Kwa namna pekee hapa Jimbo Kuu la Mwanza alifika tarehe 3 ya mwezi wa 9 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 1990, na leo ni miaka 35 ya ujio wake hapa Mwanza. Na vitu ambavyo utavishuhudia katika eneo hili, tunayo masalia yake namba 1, masalia yake ya daraja la kwanza ambayo yanahusisha sehemu ya mwili wake. Tunayo masalia yake ya daraja la tatu yanahusisha vyombo, vitu alivyovitumia. Ukiwa hapa Kawekamo tutaweza kuona gari alilolitumia akiwa hapa Kawekamo. Tutaweza kuona kiti alichokikalia wakati wa adhimisho la misa takatifu na kiti alichokikalia wakati wa mazungumzo mengine. Tutaweza kuona pia vipo vitu ambavyo alivyovitumia kama vile yapo mavazi aliyotumia ambayo kwa bahati nzuri tumepata nafasi ya kuyapata kutoka nchi ya Poland. Mavazi ambayo aliyotumia, tuna hiyo mitra yake, lakini kuna alba ambayo tuliipata kutoka huko nchi ya Poland mahali alipokuwa anakaa, ambavyo tulivipata kutoka huko kabisa, ambavyo ni vitu vya uhalisia ambavyo alivitumia baba huyu na tunavyo hapa, tutapata nafasi ya kuviona wakati wote wa hija. Lakini tunao mfano wa kanzu ambayo aliitumia na bahati mbaya alipigwa risasi akiwa amevaa kanzu. Tunayo mfano wa kanzu hiyo, tutaona jinsi ambavyo alipigwa risasi na kanzu ilivyosheheni damu. Na yote tutayapata katika kituo hiki cha hija cha Kawekamo tunachokifanya kwa heshima ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo nakukaribisha sana mahujaji wetu tuweze kufika hapa kwa ajili ya kupata utakatifu. Kweli moyo wangu tulia, Kawekamo kuna utakatifu. Hii ndiyo kauli mbiu ya eneo letu la hija Kawekamo. Kwa moyo radhi kabisa Nawakaribisha sana mfike hapa Kawekamo, maana mioyo yetu inatulia Kawekamo kuna utakatifu. Ni Padri Fabian Ngeleja, nawakaribisha kwa moyo na furaha kubwa tushiriki hija hii inayoanza tarehe 27 mwezi wa 9 na kuishia tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu wa Bwana 2025. Karibuni sana, msichelewe, mambo yamekwisha fika mahali pake.
Watu wote njoni twende kwenye mlima wa Hija, kwenye madhabahu ya Bikira Maria ndiye malkia wa Kawekamo.
Kwa majina naitwa Method Boniface, ni mwenyekiti wa kamati ya hija jimbo hili la Mwanza, nayeshughulika na masuala ya hija. Mpaka sasa tupo kwenye maandalizi, tunapoelekea mwishoni mwishoni, tunayo maandalizi kutokana na kamati zetu ndogo ndogo ambazo ndizo zinazounganisha na kutengeneza tukio letu kuwa zuri sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi mazuri. Tunawakaribisha sana wageni wetu waweze kufika mahali hapa na wawe na amani sana. Maandalizi yetu yako vizuri na watapokelewa vizuri, malazi ni mazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tuweze kushiriki hija yetu ya mwaka wa 2025.
Pengine mwitikio wa watu ukoje mpaka hivi sasa?
Mwitikio wa watu ni mzuri sana na watu wana hamasa kubwa sana, na naamini kwa mwitikio huu ndio maana hata sisi unatupa na msukumo mkubwa wa kufanya maandalizi mapema haraka sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Florida Dominic, ni mwanakamati wa hija Jimbo Kuu la Mwanza. Vile vile niko kwenye kamati ya mapokezi, ni mwenyekiti wa kamati ya mapokezi na malazi jimboni.
Mmejiandaaje na kuwapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali?
Kwa kweli tumejiandaa vizuri kuwapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu hii ni hija ya kitaifa inayounganisha nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali pamoja na wanajimbo hapa Mwanza.
Pengine sehemu za malazi kwa mahujaji na mambo mengine kama hayo, miundombinu ikoje kwa ujumla?
Kwa kweli miundombinu ni nzuri, ni nzuri na inaridhisha. Tumejiandaa vizuri.
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba, habari za leo?
Salama. Samahani, tunaweza tukaongea kidogo?
Ndio.
Ndio. Wewe ni nani pengine na uko hapa kama nani?
Mimi ninaitwa Elizabeth Samuel Masilili. Nipo hapa kama mwanakamati wa hija jimbo, na tayari hapa tuko kwa ajili ya maandalizi ya usafi, na kwenye kamati niko kitengo cha kupokea wageni. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zetu zinaenda vizuri toka tumeingia hapa hii asubuhi. Basi tunamwambia Mungu asante.
Mama, hongera sana.
Asante baba.
Basi wakaribishe mahujaji wa Kristo kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania waje kushiriki katika hija hii.
Tunapenda kuwakaribisha mahujaji kutoka Uganda, Kenya, Rwanda. Tunasema wakaribie hapa kwetu Tanzania, Mwanza. Kuna hija nzuri, Mama Bikira Maria ametuandalia madhabahu yake hapa. Tunaweza kuja kwa wingi, tunatoka na baraka nyingi. Kwa kweli tunasema asante.
Hongera sana mama.
Amina.